Assalamu alaikum watoto wazuri, karibuni tena kwenye kipindi cha Kids Corner. Mimi naitwa Miss Mariam na leo nataka kuwatolea hadithi nzuri sana. Hadithi yetu ya leo inahusu daktari na baba. Siku moja paliondokea daktari. Daktari huyo hakuwa kazini, alikuwa ametoka, yuko mahali tu. Mara akapokea simu. Akaambiwa, daktari unahitajika hapa kwa haraka, kuna emergency, kuna mtu atakafanyiwe operation. Yule daktari akawa na wasiwasi, kwa vile yeye anapenda wagonjwa wake, akatoka mbio mpaka hospitali. Alipofika hospitali akajua kwamba kuna mtoto mdogo ndo alikuwa anataka operation ya haraka. Kufika akapatana na baba wa mtoto. Yule baba alikuwa na hasira, akaanza kumgombeza daktari. Akamwambia, we daktari, ulikuwa wapi muda wote huo? Mimi nakusubiria, mtoto wangu ndo huyo mgonjwa, akifa utasemaje? Ama tuseme ingekuwa mtoto wako ndo amelala kwenye kitanda pahali mwanangu amelala, wewe ungefanyaje? Mtoto afe alafu? Yule daktari akamwambia, tuliza hasira, ingekuwa ni mtoto wangu mimi ningesema tu alhamdulillah, maana si wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na siku moja lazima turudi kwake. Yule baba akawa bado ana hasira. Haya basi, ingia haraka haraka umfanyie mwanangu hiyo operation, umuokoe mwanangu. Haya, yule daktari akaingia zake hiyo room ya operation, akafanya operation yake kwa umakini, akamaliza, akatoka. Alivyotoka bado yule baba alikuwa na hasira na daktari, kwa nini kuchelewa? Kwa sababu mtoto wake alikuwa hali mbaya, alikuwa hali ya mahututi. Akaanza kumwambia daktari. Yule daktari akamwambia, tulia baba, mimi nishamaliza kazi yangu na mtoto wako tumemsaidia na amesevika. Akaenda zake, hakutaka kusubiri yule baba atamjibu nini wala nini. Akatoka akaenda zake. Mara kidogo kidogo kukatoka nasi. Yule baba akamuuliza nasi, kwani huyu daktari mimi baada ya kumshautia, kumwongelesha na hasira, bado hakunijibu vibaya, kwani ana nini? Yule nasi akamwambia, huyu daktari jana mtoto wake alipata ajali na maskini akafa, na baada ya kumpigia mtoto wako venye alikuwa anamhitaji kwa haraka, alikuwa yuko mazishi ya mtoto wake na hayajamalizika, ila yeye aliacha mazishi kando akaja kumhudumia mtoto wako. Maskini yule baba akahuzunika, akajuta kwa nini alimwongelesha yule daktari kwa hasira, maskini, kwa sababu tu ya mtoto wake. Na hadi pia alimuuliza, ingekuwa ni mtoto wako amelala kwenye kitanda hicho akafa. Hakujua kama mtoto wake tayari alishakufa jana yake. Kwa hivyo hadithi yetu inatufunza nini? Tusiwe wepesi wa kujaji mtu. Hujui mwenzako anapitia nini wala nini, wewe wamuongelesha kwa sababu wewe una yako, wewe una hasira zako, labda pia mwenzako ana hasira zake, lakini yeye amezicontrol. Kwa hivyo hata kama umetokewa na nini ama shida gani, usimuongeleshe mwenzako na hasira ama lugha mbaya, muongeleshe tu vizuri. Basi ukimwongelesha vizuri hutofanyika chochote wala hutokatika mahali. Kama huyu baba maskini, yule daktari angekataa kumtibu mtoto, si mtoto wake angekufa pia. Lakini yule daktari kwa sababu yeye anapenda wagonjwa wake na anawahudumia vizuri kama alivyoisomea huo udaktari, yeye akaenda akamtibu tu mtoto bila kujali yule baba chenye ameongea. Kwa hivyo watoto wetu wazuri, tusiwe wepesi wa kujaji mtu na vile vile tusiongeleshe mtu yoyote na hasira kwa sababu si tuna hasira zetu. Huwezi jua labda mtu anapitia kitu gani ama shida gani. Tumeelewana? Na hadithi yetu ikaisha hapo. Maasalam.